Sasa baada ya kuambia sasa tayari ameshaachika na alikuonyesha hiyo talaka ambayo amepewa kwa kazi.
Alinionyesha talaka, karatasi akanionyesha.
Mm.
Baada ya kunionyesha mimi nikamwambia haiwezekani.
Mm. Mm.
Kama nivyo nahitaji nikurudia, akanambia haiwezekani.
Ndiyo.
Mimi wewe kwangu ni sawa na mbwa.
Anakuambia wewe sasa.
Kwangu mimi wewe ni sawa na mbwa. Kwa wewe kwangu una najisi sasa hivi.
Ndiyo.
Nikamwambia kwa kama mimi nimefikia hatua hiyo, unaniambia kwamba mimi kwangu kwako sasa nimekuwa ni sawa na mbwa, basi sawa.
Mm. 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 Isihaka, tendo la wewe kuondoka na mpaka yeye kupewa talaka ilikuchukua muda gani ukiwa uko safarini?
Naam. Mimi kule ilinichukua muda mwezi mmoja.
Kwa hiyo mwezi mmoja tu yeye akawa ameshapewa talaka.
Mwezi mmoja akawa ameshapewa talaka kila kitu.
Haya, baada ya kukwambia sasa wewe sawa na mbwa, kwamba ni najisi kwake, hawezi tena kurejeana na wewe, nini kiliendelea?
Kwa kweli kilichoendelea ikawa sasa yule na yule ikawa sasa ndo mapenzi yao yako juu sana.
Rafiki yako na huyo.
Rafiki yangu ikawa mapenzi yao yako juu sana tena sana.
Mm. Mm.
Kwa kweli hali ambayo mimi kila siku natukanwa.
Mm. Wewe huyu mwanamke wakati uko naye ulibahatika kuzaa naye?
Nilizaa naye mtoto mmoja wa kiume.
Yupo mpaka sasa?
Mtoto yupo na nilikwenda kumdai, ila akanambia huna ruhusa.
Mm. Haya, huko utafika mbele. Kwa hiyo wao sasa mapenzi yao yakawa ndo yameshamiri, maana bibia ndo tayari ana talaka.
Yameshamiri, ana talaka
Kwa hiyo wao wakawa ile wazi wazi, wakawa wanakuumiza.
wazi wazi. Wakawa wananiumiza sana, matusi kila siku.
Mm. Mm.
Mwisho nikafikia hatua mimi nikaamua kurejesha mpaka chumba kuhama, ndo nikahamia Bububu.
Mm. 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 Haya ni mtihani. Kipindi hicho ambacho umerejesha chumba ukahamia Bububu na ukawaacha wao, ni muda gani umepita?
Mpaka sasa hivi ni kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Sasa hivi nini sasa kinaendelea? Ukiachana na mara baada ya kuhama sasa wewe ukawaacha wao wawili, nini kinaendelea sasa hivi?
Bado wanaendelea na mapenzi yao.
Na kuhusu mtoto wako imekuwaje?
Ni kwamba mtoto ndo amemzuia yeye.
Amemzuia. Ana umri gani labda?
Sasa hivi mtoto wangu mimi umri wake ni anaingia kwenye miaka 3 sasa hivi.
Ni 3.
3.
Wewe kilichokufanya haswa leo hii tuzungumze ni kwamba unahitaji nini sasa hivi kutoka kwa huyu mwanamke? Bado unampenda, unahitaji mrejeane, kitu gani haswa ambacho wewe dhamira yako?
Mimi kwa kweli sasa sikufichi kaka.
Mm. Mm.
Ndio sababu ya kukutafuta hapa, kwa sababu najua nitapata ushauri mwingi sana kwa wadau wenzangu.
Mm. Ndiyo.
Sawa?
Ndio, kabla ya ushauri nataka nijue moyo wako wewe unakutuma kufanya nini?
Na naamini
Unakutuma kitu gani moyo wako?
yani mimi inafika hatua mimi ambayo ya kunifanya mimi niseme mimi sipo duniani, bora nitoweke duniani.
Mm. Mm.
Bora nitoweke duniani.
Kwa hiyo bado unampenda,
So ni kwamba mapenzi kwake yeye, kwa yale mauzi, kwa yale mauzi, kwa yale mauzi ambayo yeye anaonifanyia.
au kwa yale mauzi, au kwa yale ambayo wanakufanyia na huyo rafiki yako? Mm. Mauzi. Mm. Mm.
Sawa? Kwa yale mauzi ambayo yeye anayonifanyia, je, nifanye nini?
Mm. Mm.
Naomba ushauri.
Mimi nikuulize swala moja lingine ambalo inawezekana pengine labda baada ya kutoka hapa unaweza ukachukua huo uamuzi.
Uliza sana.
Baada ya kuambiwa kwamba yeye ameshaachwa na wewe ulisema unataka umrejee, ulikwenda kwa kazi kuuliza?
Kwa kweli sikuweza kwenda tena kwa kazi kwa sababu sikuwa na uwezo tena wa kwenda kwa kazi.
Mm.
Sikuwa na uwezo wa kwenda kwa kazi.
Kwa kazi. Maana pengine labda yeye inawezekana mwanamke pengine ameidanganya, hakupewa talaka, pengine ameamua tu kukwambia hivyo na amekuonyesha talaka ambayo pengine sio.
Uthibitisho kabisa.
Mm.
Uthibitisho muhuri wa kazi upo.
Mm. Kama ningalikuwa mimi basi ningekwenda kwa kazi Kujua kwa sababu kuna vifungu vitakuwa vimekiukwa. Maana kwa jinsi ninavyofahamu mimi kazi, anapopelekewa lalamiko la mwanamke ambaye anadai talaka, ni lazima wewe utafutwe ili uweze kuthibitisha, aidha kwa simu au kwa kufika. Ni lazima ufike uweze kutoa ushuhuda wako. Na pia ikiwa mwanamke hujamkosea na anadai talaka, kinachofuata ni wewe pia kuweza kurejeshewa mahari yako. Ulimuoa labda kwa mahari vipi? Pole sana kwa.
700,000 nilimuoa.
700,000. Haya, msikilizaji ambaye unafuatilia kipindi ni Mapenzi Mubashara na segment hewani ndio hiyo. Kipindi hewani ni Ocean of Love, ni kipindi cha mapenzi. Tunazungumza kuhusu mapenzi, tunazungumza zile shida, masumbuko, kero ambazo mtu anazipata kwenye uhusiano wake. Na leo hii niko na Isiaka. Isiaka ameeleza vile ambavyo anasikitishwa na mkewe, amemfumania na rafiki yake, lakini mwanamke hakujali hilo. Mwanamke akazidi kuomba talaka kwamba aachwe mara baada ya kurudi nyumbani kwao. Na Isiaka akiwa amesafiri, mwanamke alikwenda kwa kazi na akaweza kuidai talaka. Tuweza kuona ndani ya mwezi mmoja mwanamke huyo akawa amekwisha pata talaka yake. Wakati Isiaka amerudi akihitaji kumrejea mkewe, mkewe akakataa na kumwona Isiaka kama mbwa ni najisi kwake, akasema hahitaji tena kurejeana na yeye. Kwa hiyo ikabidi Isiaka ahame kule ambako alikokuwa anakaa, na hii ilitokana na kwamba rafiki ambaye alikuwa yupo na aliyekuwa mkewe wakimfanyia hila na visa vya hapa na pale kuonyesha kwamba wao wako pamoja kwenye mahusiano yao. Kitendo hichi kinamsikitisha sana Isiaka kiasi ambacho anatamani hata ajitoe duniani. Msikilizaji, ni maamuzi magumu, ni maamuzi ambayo yanapaswa kupingwa na sisi sote, lakini tunapingaje kama Isiaka ameshakuwa affected? Isiaka ameshaharibika kisaikolojia kwa kitendo ambacho mkewe amemfanyia. Nini ambacho tunamshauri Isiaka ili aweze kuepukana na hali hii? Utaweza kupiga simu basi kupitia 0679 925 925 na 0774 000 925. Niko naye Isiaka hapa. Tunajaribu kidogo Isiaka, naomba kidogo ujaribu kutulia ili ikiwezekana basi tuje tusikilize wasikilizaji, pengine watakushauri nini.
Naam.
Huyu bibi anaitwa nani?
Inshallah.
Huyu bibi ambaye tunamzungumzia anaitwa nani?
Anaitwa Rehema.
Rehema nani? Maana inabidi tumtaje sasa.
Rehema Ali Saidi.
Na huyu rafiki yako yeye anaitwa nani?
Huyu anaitwa Ibrahim Ali.
Ibrahim Ali. Ibrahim Ali, unazo namba zake?
Kwa sasa namba zake sina kwa sababu niliweza kuzifuta kutokana na mazile ambayo alikuwa ananifanyia.
Na huyu nani umesema mwanamke anaitwa Rehema, unazo namba zake?
Rehema Ali. Naye pia hivyo hivyo, kwa sababu alibadilisha wote laini. Kwa hiyo sikuwa na uwezo tena kupata namba zao.
Haya. Anyway, acha tuanze kupokea simu leo. Siweki burudani moja kwa moja, nielekee kwenye simu. Naona simu zimeanza kuita.